Maisha na siasa ya Advance TV.
Ndugu zanguni, kwa heshima na taadhima, nimesimama hapa Ilala na mnadi na kumwombea kura tarehe 29 Oktoba. Twendeni tukampigie kura Mama Mary Majani aweze kuwa mgombea wa jimbo la Ilala, aweze kuwatetea wananchi wa kawaida wa Ilala, aweze kuhakikisha Ilala kama ndiyo makao jiji la kibiashara, basi barabara zake ziweze kuwa kweli zinaonekana kwamba ni barabara za jiji la kibiashara, sio kama hivi tulivyo hapa. Aweze kuhakikisha kwamba vijana wetu tunatumia jiografia yetu hii, vijana wetu waweze kupata ajira kwa wingi. Aweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na elimu bora toka elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya vyuo, elimu ya ufundi, na tunapenyeza matumizi ya kompyuta na akili mnemba, artificial intelligence, katika mfumo wetu wa elimu. Aweze kuhakikisha kwamba huduma za afya zinakuwa ni haki ya kila mwananchi wa Ilala, na hususan huduma za kujifungua, huduma za watoto zinakuwa huduma bora na ni bure, zinalipiwa na walipa kodi wa Tanzania kupitia serikali yao. Aweze kuhakikisha kuna haki katika Ilala yetu, na aweze kuhakikisha kipato cha msingi kuanzia na wazee ambao hata watoto wao hawana ajira, alau kila mwisho wa mwezi waweze kulipwa kipato cha msingi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nawaomba tarehe 29 Oktoba, twendeni tukampigie kura Mary Majani aweze kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la Ilala. Nani mbunge wa Ilala? Nani mbunge wa Ilala? Mary Majani ngangari, kina mama ngangari, wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Mama Mary Majani, karibu uzungumze na Wanailala, karibu uzungumze na wapiga kura wako. Asante sana.
Majani anameremeta na ubunge ataupata, kura nyingi atapita, Mchikichini na Jangwani na upande wa mashariki, upande wa magharibi, gerezani na Ilala.
Haki. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo, lakini napenda kumshukuru mwenyekiti wetu wa taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, lakini napenda kuwashukuru meza kuu na wote na wananchi wote kwa ujumla. Napenda kumshukuru hata kiongozi wa Chadema ambaye leo ametutembelea maeneo haya. Haki. Kwa jina naitwa Majani Mary. Mimi ni mzaliwa wa hapa Ilala, nimezaliwa Ocean Road. Sijui kakangu pale alijuaje. Kaka Kanali, ulijuaje kwamba nimezaliwa Ocean Road? Lakini pia naishi Mchikichini. Naishi Mchikichini. Elimu yangu mimi sio kubwa sana. Mimi ni mwalimu. Nilianza kuwa mwalimu wa primary. Baada ya kumaliza chuo, nimemaliza form 4 nikaenda chuo, lakini baadaye nikajiendeleza nikaenda katika haki za watoto tangia akiwa tumboni mpaka miaka 18.
Na nina vituo vya watoto ambao wana mahitaji na wengine ambao ni wazima. Napenda kusema kwamba katika hili jimbo la Ilala tunalifahamu sana, na ukiona mwanamke amegombea jua ana uchungu na jimbo lake. Napenda kusema kwamba nina vipengele vinne tu ambavyo ninavileta hapa. Kipengele cha kwanza ni afya. Katika jimbo la Ilala afya ni mgogoro, japokuwa tuna hospitali. Kuna baadhi ya kata tunazozijua kama kata hii hapa ya Jangwani, kata ya Mchikichini na baadhi zingine hazina hata zahanati. Zahanati mtu anaumwa anapelekwa Kinondoni, Magenge Mengi. Kule Kinondoni ndio apewe transfer ya kwenda Mnazi Mmoja. Sasa ile pale Magenge Mengi mpaka Mnazi Mmoja, kama mtu anaumwa sana na hii foleni tunayoijua kashakufa. Ina maana sasa jimbo la Ilala limeshindwa kupata hata zahanati katika kata zake. Lakini kuna bima za wazee. Wazee wetu wana bima, lakini wakienda hospitali wanapewa panado, hakuna matibabu. Na ukifika pale, mimi nimeshafanya survey Amana, ukifika pale ukisema nina bima, unaambiwa dirisha la bima lile pale. Ukisema nina keshi, dirisha la keshi ili huku. Sasa wewe wa bima unaweza ukasota hata masaa 5, lakini ukiwa na keshi pale chap chap unahudumiwa, unaondoka zako. Hii naomba ndugu wananchi, naombeni mnichague nikaitoa ile kero katika hospitali ambazo tunazo. Hospitali ambazo tunazo kubwa hazina ufuatiliwaji kwamba huduma inatolewa vipi. Unakatishwa bima lakini hakuna chochote. Afya, bila afya huwezi kufanya kitu chochote jamani. Leo naambiwa sasa sijui maiti, sijui akifa, sijui utapelekwa azikwe, alafu utoe taratibu. Nani jamani anapenda kufa? Hapa ni kuboresha huduma ya afya ili watu wasiishi, wazidi kukaa, wazidi kufanya kazi zao. Watu wanakufa kwa sababu ya misongo ya mawazo, kazi hamna, ajira hakuna. Kwa hiyo naomba wananchi mtakaponichagua, ili swala la afya nitaenda kulitekeleza likiwa la kwanza. Wakina mama wenzangu na wababa wote kwa ujumla, tunajua katika familia zetu kuna watoto. Mtoto tangia akiwa mdogo, ukienda hospitali unalipia kuanzia vipimo mpaka matibabu, lakini unakuta saa nyingine mama hana pesa. Ninawaona hata katika vituo vyangu, mtoto anaumwa na wiki, lakini mama anakuambia nimetoka kuuza beseni, ndizi zote zimebaki, kila kitu kimebaki, mimi nitampelekaje mtoto hospitali? Lakini akifikiria tu yale matibabu anaona ni shida. Wanawake wenzangu, sisi hatukustahili kwenda kujifungua tubebe mabeseni. Hivi kweli beseni linauzwa shingapi na ndoo? Ndugu zangu, ni wakati wa kuchangamka, ni wakati wa kuamka. Tumenyanyasika vya kutosha. Yaani masuala ya afya, sisi katika wilaya ya Ilala tunaziona hospitali kama mahakama, kwa sababu hata ukimpeleka mgonjwa akafa huko ni shida. Lakini wanasema hospitali kubwa ziko wapi? Ilala. Lakini Ilala hatuna manufaa. Lakini kitu kingine cha pili nilisema katika vipengele vyangu nitakwenda kutatua swala la elimu.
Sema, sema, sema.
Kwanza, majengo hayana afya. Majengo ukija kuangalia unaangalia kwa nje, lakini ingia ndani uone watoto wako wanavyosoma. Majengo sio rafiki na mtoto. Darasa moja unakuta wamejazana, yani hata mwalimu, sisi tunaambiwa kwamba mtoto wa chekechea mpaka darasa la kwanza kwa mwalimu anapewa watoto 20 mpaka 30, wanaelewa zaidi. Lakini kuanzia darasa la tatu watoto 40 angalau mpaka 50. Lakini sasa hivi wanafika 100 na watoto wamekaa pale. Hauwezi mtoto kumfundisha hata kama una akili gani mwalimu, watoto wakakuelewa wote wale. Naombeni wana Ilala, swala la elimu nitaenda kulipa kipaumbele. Tumeona watoto wetu katika barabara kubwa hizi wanagongwa kila siku, lakini ni kwa sababu amekosa shilingi 1000 Ya kumpa mwalimu ili yale pamoja na kisheni. Tutaenda kuyatekeleza yote katika siku 100. Wenyewe wanajipa siku 100, mimi nasema katika siku 100 nitaenda kuyafanya. Ndugu zangu, kuna swala la ajira limekuwa kama kitendawili. Ajira katika jimbo la Ilala hatukupashwa kulia na ajira. Mimi juzi nimefanya survey, nimeenda nimevaa nguo zangu mwenyewe kama marafiki zangu wanavyovaa, nikaenda kufuatilia masuala ya boksi pamoja na chupa. Wauza chupa tupo, wauza boksi tupo. Nilienda pale nikaweka mzani wangu nikaanza kupima, kumbe nilikuwa katika research wiki nzima nanunua chupa na boksi. Kwa hiyo nikakuta huyu muuza chupa na boksi hana faida yoyote, bali anataabika tu. Chupa anauza shilingi 300, boksi inanunuliwa shilingi 200. Hiyo 200 bado hujafunga bei, hiyo 200 bado beli halijabebwa kwenye gari, hiyo 200 bado gari halijapeleka kiwanda cha Mchina. Alafu ukifika una kilo 1000, Mchina anakukata kilo 50. Una faida unamfanyia Mchina? Ndugu zangu, tuache ushabiki. Tuna hali mbaya katika jimbo la Ilala. Hiyo mashine ambayo ni ile ya kuchakata box tunaiweza kuiweka viwanda, na mbona sehemu za wazi ziko nyingi katika jimbo letu. Haya maeneo wanayoyauza wao ya wazi, sisi hayo maeneo nitaenda kuyatetea. Lazima nitapeleka ajenda bungeni, lazima nitapeleka ajenda katika halmashauri, kwa sababu maeneo yapo tunayo, maeneo ya mipira tunayo. Kwa nini tusiweke kiwanda watoto wakachakata nani boksi? Kwa nini tusiweke kiwanda watoto wakaajiriwa, tukafanya sisi wenyewe mali ile tukaipeleka China, tayari imeshakuwa boksi? Ilala tupo,
Tupo, tupo.
Ilala tupo. Kuna swala la mikopo. Mikopo imekuwa kama kitendawili, kwa sababu mikopo inawatesa sana akina mama, alafu walivyo wajanja hawataki kuwapa akina baba, wanawapa vijana na wanawake. Wanajua hawa wanawake hawawezi kukimbia nyumba, hawa wanawake hawana uwezo wa kutunishana mbavu, vifua hawana. Kwa hiyo tunaweza tukawanyanyasa sana wanawake. Ndugu zangu, hii mikopo sio mizuri. Mimi nimeshafanya survey, nimeingia, mtu anachukua 500,000, anaambiwa kujaza fomu shilingi 20,000, anaambiwa sijui bima alipie shilingi 20,000, anaambiwa ada ya mikopo alipie shilingi 50,000. Katika 500,000 anapewa 350,000. Na katika 300,000 ile na nusu, kibiashara huwezi kumwambia mtu alete kila siku. Hakuna biashara za sasa hivi zinazozalisha kila siku ulete. Anajua lazima utakapotetereka tu na vitu vitasombwa. Wakina mama wengi wamesombwa vitu vyao. Wakina mama wengi wanatembea katika huzuni na majonzi kwa sababu hakuna mtetezi. Kila akiingia huku hakuna mtetezi. Wakina mama wengi hali imekuwa ngumu mpaka inafikia sasa wanaume wakishakuona hali ngumu, unabwagwa mama hapo na watoto wako, au baba anakuja saa 8 saa 9. Baba kuja saa 8 saa 9, sio kwamba ana shida, mawazo, msongo wa mawazo, anaona akae apige upepo, aje watoto wamelala. Hii si asije akaombwa daftari, asije akaambiwa chumvi imeisha, sukari imeisha, saa 8 za usiku watoto walishalala. Kwa hiyo naomba kura zenu, nitaenda kulitatua swala la mikopo kwa ajili ya wakina mama. Wakina mama wote wanaonyanyasika kwa ajili ya mikopo, sisi hatuna shida na mikopo. Mfuko wa mbunge ambao unapitia benki, tuna uwezo wa kukopa benki na kuwapa wakina mama wakaendeleza biashara zao, alafu wakatulipa riba kidogo. Wakina mama tupo jamani. Ogopa kiongozi anayekuja kukunywesha pombe ili uende ukampigie kura. Ogopa kiongozi anayekupa hela uende ukampigie kura. Akishapata anafidia hela zake alizotoa katika kampeni. Ogopa kiongozi, kipindi cha kwanza alikuwa hakufikii, lakini sasa hivi anakuoshea vyombo. Sasa hivi anakuletea t-shirt, kofia, dela, kila kitu unachotaka anakuletea. Lakini akishapata lile dela Majuto. Watoto wetu ndio wanaopata shida. Hawa watoto wao wanapoumwa wanawapeleka Uingereza, wanawapeleka huko wakasomee, wakishamaliza wanakuja tena kututawala. Jamani, wakati umefika, hebu tufanye mabadiliko. Nitaenda kufanya haki, nitaenda kutetea jimbo la Ilala katika miaka 5, hamtajuta. Yaani mtatamani niendelee. Nitaenda kuibadilisha Ilala. Angalieni sasa hivi hata kata ya Jangwani ukiacha miaka 2 tu unakuta imeshabadilika. Mimi nimeingia juzi nikakuta mabadiliko makubwa, hata wazawa tena wengine hawapo. Sisi tunatakiwa turekebishe nyumba zetu, tujenge magorofa, sio kuwapa Wachina alafu unamuuzia unaenda kukaa kivule. Sisi wakazi wa hapa inatakiwa tule mali yetu ya Ilala. Jamani, ndugu zangu wananchi, naombeni kura zenu, nipelekeni bungeni, hamtajuta. Nitaenda kutetea mjasiriamali mwenzangu, nitaenda kutetea mama mwenzangu, nitaenda kutetea kijana wa bodaboda, nitaenda kutetea wenye mahitaji maalum. Najua wana vilio, najua vilio vyao, nitaenda kuvisemea bungeni, nitaenda kuviwakilisha. Nipeni kura zenu niende nikawakilishe bungeni, nikatetee jimbo la Ilala. Hamtajutia, mtaendeleza kila siku kumchagua Majani Mary. Bodaboda, najua mnasumbuliwa sana. Kuna ndugu zetu wanapanga bidhaa katika mitaa mbalimbali. Hao wanaishi kwa shida sana, kila siku wanabebewa vitu vinaenda, alafu hivyo vitu sio kwamba vinapelekwa sehemu kuwekwa, vinaenda kuuzwa. Naombeni kura zenu safari hii, mpeni mwanamke aende akasimame bungeni awatetee. Mary Majani akawe mwakilishi wenu.